Kiendelea ni kwamba katibu mkuu wa chama cha Jubilee Rafael Tuju ameashiria huenda chama cha Jubilee na ODM vikaungana kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022. Hii ni kutokana na mkutano ambao wakuu wa kutoka vyama hivyo viwili wamefanya ili kubaini jinsi watakavyoungana na kuunda muungano utakaotengeneza serikali ijayo. Na anavyoripoti mwanahabari wetu Brian Amwai, uhakikisho wa muungano huo umemkera naibu rais ambaye amesema yuko tayari kumenyana na muungano huo kupitia chama cha UDA ambacho ni chama cha taifa na sio kabila.
Hata kuwasihi viongozi wa NASA kufanya kazi kwa pamoja ili kuunda serikali ijayo, wito ambao haukuzingatiwa na vigogo wa NASA. ODM na chama cha Jubilee wanafanya mikutano ili kuunda muungano utakaotengeneza serikali ijayo. Katibu mkuu wa Jubilee Rafael Tuju aliongoza mkutano huo uliohudhuriwa na katibu wa ODM Edwin Sifuna, mwenyekiti wa ODM John Mbadi na makamu mwenyekiti wa Jubilee David Murathe na mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed. Mapendekezo hayo hayakuwafurahisha wandani wa naibu rais William Ruto. Aliyekuwa seneta wa Kakamega Boni Khalwale amesema kwamba mipango ya Jubilee na ODM kuunda muungano kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022 utahitaji muujiza, kwani anasema vyama hivi vinaungana kuweka pamoja kitu kisichowezekana. Naibu Rais William Ruto wakati wa kampeni za UDA alisema kwamba yuko tayari kukabiliana na mtu yoyote mwaka 2022 kupitia chama cha UDA.
2022 tutaunda serikali ya mwananchi wa kawaida wa Jamhuri ya Kenya. Nyinyi mko tayari? Nyinyi mko tayari? Sasa pia wanatuambia ya kwamba wanataka kutugawanya, ati kila community iende ianzishe chama yao, ati ndio tugawanyike. Sisi tunawaambia Hustler Nation is a national movement. Harambee! Sijasikia UDA vizuri. Harambee!
Hatua hiyo hata hivyo haikuchukuliwa vyema na viongozi wa chama cha ANC na Wiper, Musalia Mudavadi na Kalonzo Musyoka, waliotupilia mbali mpango wa muungano kati ya ODM na Jubilee. Vyama hivyo vimeapa kutofanya kazi na ODM tena hata baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuwasihi viongozi wa upinzani kuungana ili kumshinda naibu rais William Ruto mwaka 2022. Brian Amwai, Look Up TV, Nairobi.